What's up, ladies and gentlemen? I go by the name Nana Musa MWB Super Director.
Hello guys, mi naitwa Catherine lakini wanapenda kuniita Kate. Mi ni msanii, mi ni actor, mi ninafanya pia model na fashion model na photo model.
Mimi ni Ernest aka Kida. Mi pia ni mwigizaji, nashughulika na mambo na PlayStation, cyber.
Ayo, mambo vipi? Mimi naitwa Eric Jeffa aka Msakahela. Mimi ni mwigizaji, yani actor kutoka Lone Wolf Entertainment. Vile vile mimi ni mwendeshaji wa tuktuk, yani bajaji.
Alright, habari zenu wazee. Kwa majina yangu naitwa Zazire, kwa jina la usanii naitwa Kinglin Kenya. Mimi ni actor na pia mimi ni mwimbaji. Yeah.
Aya bwana, mambo vipi? Kwa majina hapa ni Kavunza Ngome, ama jina langu la usanii Prince Tilu 001. Facebook Prince Tilu 001, same same TikTok, same same pia Instagram. Binafsi mimi ni mwigizaji kutoka Lone Wolf Entertainment 001. Napenda sana nyote na napenda kazi yangu pia.
Yo, what up my people? It's your boy. Kwa majina kamili ama ile ya kitambulisho ama ya M-Pesa ni Ian Odaba, but kwa usanii naitwaga tu Iano. Alafu mi pia ni MC pale Real Blessing Worldwide. Ukienda kule Instagram, Facebook, wapi huko Real Blessing manzee. Yo.
Yo, mambo vipi? Mi ni Chitali Chombo aka Kakimwali.
Yo, mambo vipi watu wangu, hapa ni Siri Ali ama ukipenda Siri Ali Maber, yani Maber, fundi Maber, Zogo Bombo. Ya, mi ni actor kutoka Lone Wolf na nawapenda. Cheers.
Hi guys, naitwa Hadija Kendi. Mimi ni actress kutoka Lone Wolf Entertainment. Mashabiki zetu tunawapenda sana. Cheese!
Hello guys, ladies and gentlemen, mimi naitwa Collins Mbovu Mchanda. Mimi ni mwanasanaa kutoka Lone Wolf. Kipenda bro, ingia hapo YouTube, subscribe, tuko pamoja.
Hello guys, my name is Esther Mlekenyi, but I'm also known as EST Leken or Leken EST. I'm an actress, a singer, also from a production, Lone Wolf Entertainment 001. And please, as to our fans who are watching us, who maybe they appreciate us, please, before you watch it and also after watch, make sure you like, you subscribe, and you follow us. Thank you.
Hello guys, naitwa Happy Shas Happy. Mi nafanya acting. In short, mi ni actress na pia nafanya comedy. Yeah. Ukitaka kunipata Instagram @HappyShasHappy, hivyo hivyo same TikTok, kila mahali.
Hello, niaje watu wangu. This is John Austin Amir, the king of vibes. Mi ni mwanamuziki, mwigizaji na pia songwriter mazee.
Yeah. Mimi ndo tuseme mwanzilishi wa Lone Wolf Entertainment na pia mimi ni mwigizaji vile vile, mimi ni msanii na sanaa as a whole, yeah, as a whole sanaa, we deal with sanaa, kila kitu kinahusiana na sanaa, art yote yani kwa ujumla. Yes sir.
Kusema ule kweli hakuna. Hakuna kabisa, maana kama nani ataniletea shida? Hakuna mtu akuniletea shida. Kama ni wazazi wanaelewa mimi ni actor, wanaelewa mambo na acting, wanaelewa mtoto wao anataka nini. Na kusema eti kwenye relationship hapo sipo. Sipo, natafuta hela kwanza. Natafuta hela. Mwingine atakuja baadaye. Mimi ni children. Mimi ni children. Sasa mambo ya mahusiano bado kabisa.
Ni pale kwa Malkia Husna. Huyo jini aliekelea. Yaani mmoja nikikaa tu peke yangu. Oh, anaisha.
Changamoto inayonisumbua ni kwamba unaweza hitajika kwenye set na abiria huko huko anakuhitaji. Hiyo ni changamoto inayonisumbua sana.
Katika maisha ya sanaa, sanaa sisi kupata kipaumbele sana. Waga naangalia maisha yangu kwanza, alafu ndo Mambo na sanaa nitakuja baadaye, kwa sababu nikiangalia maisha yangu sio mazuri vile, kwa sababu mpaka nijitafutia kwanza, nipige barua hapa na pale, halafu ndo wakati nikihitajika kwenye sanaa ndo naenda. Yeah.
Katika uigizaji nimeanza nikiwa nilipomaliza form 4 ndo nilianza kuigiza. Na by the way, mimi personally huwa naamini actually passion yangu ndio inafanya mpaka napenda hicho ambacho nakifanya. Aliyenifanya nikaanza kufanya sanaa ni msanii mmoja wa Tanzania anaitwa Rami Galis Dev katika Huba. Yeah. So huyu bwana nilipokuwa namfuatilizia movie zake katika Huba ndo niliingiwa na ile interest, nikaona mbona vitu vidogo hivi pia mimi naweza fanya, na nimefanya sasa hivi na naendelea kukua polepole, the more I grow the more nakuwa so experience. Na pia jambo lingine pia mimi ni mwandishi mzuri, nimefanya Regret, pia Zuhura Mketema. I'm a good script writer pia, naweza andika story, I'm a good storyteller pia. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi kwenye nimefika ni Mungu, na hope ataendelea kunipatia more and more and more. Na cha mwisho, I really thank everybody, sana sana wale madirectors ambao nimepitia mikononi mwao. They have been so so great to me. I love you all. Thank you.
Sijaipata injury kwa set, nashukuru Mungu so far. But kama kuna kitu ingeniumiza kwa set ni venye Hadija niache, ilikuwa nataka kuniacha pale kwa kizaizai. Hiyo no ingenivunja moyo, sijui kama ningekuwa mzima leo.
Character yenye napenda kucheza mi si genius, ila si moja wala mbili. Kwanza yenye napenda zaidi ni character ya huzuni, maana huzuni kwangu mi ndo best. Kulia, kuachwa, mi mbona naua. Afu nimecheza hiyo character kwenye Mtiba. Mtiba nimekuwa na huzuni mingi, maana pale kwa Mtiba kuna kuachwa, kuna kifo cha Brazameni kilinifikia, si unaona? Afu yote ni feeling pale unalia. Afu character ingine yenye na mind kucheza ni yani mdosi, yani tajiri au na baa. Kama kwa filamu ya Nafsi Tete, mi nimecheza kama tajiri. Jamaa hela nini, afu mademu malaizi, unaelewa tena. Afu niwaambie tu mafans, yani naomba mtu support, maana sisi basi hatuwezi enda mahali bila nyinyi. Nyinyi ndo sisi. Sasa ni nyinyi mtusaidie, mtu support pale Lone Wolf, subscribe, share nini. Alafu usisahau kunifuata kule kwa hizo account zangu. Mfanye account yangu igrow jamaa, au sio? Kakimwande.
Scene ambayo ilinisumbua ni kwenye tamthilia ya Zuhura Mketema pale katika makaburi. Ya, naweza sema hiyo scene ishaikuwa ngumu kwenye maisha yangu tangu nianze mambo ya sanaa, kwa sababu unakanyaga juu ya kaburi pale, yani unaingiza ile fikra kwamba huyu mtu ambaye yuko hapa ndani anahisi vipi wakati napokanyaga kwenye ile kaburi lake. Actually that scene, hata baada ya hiyo scene usiku wake mimi sikulala. Yaani nawaza huyu mtu satanitokea. Hiyo scene ilinisumbua sana. By the way kulikuwa na watu pale, lakini mimi ndo nilikuwa mhusika mkuu, inabidi ufanye yani. Sitawahi sahau hiyo scene, sitawahi sahau kabisa yani.
Mimi kwenye movie napenda kupatiwa character tofauti tofauti. Tuseme kama huku mimi ni mpenzi wa mtu, huku ni mwizi. Yeah, hivyo. Sipendi character moja kila wakati.
Du, sina kunisumbua bana, ni ile sina ya Malkia Husna nilipotokewa na jini. Da, si rahisi kushtuka bana.
The role that I wish to play as an actress is me having a character of a mafia, whereby I have to give orders, I have subordinates. I just have to do whatever I need to do, whatever I feel like. That is my biggest role that I wish to have so far.
Okay, character yenye ambayo mimi nishaipewa nikaona kama ni maisha yangu halisi. Unajua mimi ni makelele. Yaani mimi napenda kelele kabisa. So character ambayo nilipewa yani nikaipenda na nikaona ni maisha yangu halisi, ilikuwa ni ya twamfukuza mbunge hatumtaki, alafu tunaenda na makelele, wana moja hoye. Sasa mimi nilikuwa nimepewa hiyo character babu, nilipenda, nilipiga yani wana moja hoye hoye, maanake mimi makelele tayari umalizi.
Mimi nilikuwa nikifanya mziki. So Nana akanishow kuna masuala ya acting, nikaamua nje nijaribu. Kuja kufanya Kisasi cha Inadi na Malkia Husna, nikaona mambo yanaenda vizuri. Nikaona hii kitu iko sawa.